Juma Jux ameuvaa huu msala mzito ambao Diamond Platnumz unamkabili kuhusiana na kuchukua ile star, yani Kiswahili tunaita nyota ya Jaymelody. Yote hii ni kutokana na Jay ni msanii ambaye hayuko kwenye lebo, lakini kazi zake zinaongea. Jay ana uwezo mkubwa sana wa kuimba, kuandika, lakini pia melody zake kama jinsi ambavyo jina lake limekaa ni za kibabe kwelikweli. Sasa katika swala hili la kusema wasanii ambao wanakaa karibu na kufanya kazi na Diamond lazima watafifia na ile nyota itaenda kwake yeye, Jux ameweza kuliongelea kwa utofauti kabisa. Inaeleweka kwamba ni miaka kadhaa sasa Diamond Platnumz na Jux wamekuwa karibu na wanafanya kazi ambazo zimekuwa zikileta impact kubwa, wanatengeneza fedha pamoja na shows na kila kitu. Sasa Jux kwa upande wake amesema kwamba yeye haamini katika hilo, anaamini kwamba ni maneno tu ambayo mashabiki pamoja na wasanii wenyewe wanavyokuwa mikakati yao hawajaiweka sawa. Sababu unapofanya ngoma na msanii kama Diamond Platnumz, ujue kwanza unafanya ngoma na msanii mkubwa duniani, sio tu Afrika, anafahamika sehemu nyingi kwelikweli. Hivyo basi mapokezi ya wimbo huo, amini kwamba utakuwa ni wimbo mkubwa na ambao promo yake itakuwa sio ya kitoto. Sasa kama ulikuwa unatoa ngoma zako zinaenda organically zenyewe tu au unaweka promo kidogo, zinasikilizika tu na mashabiki baadhi mitaani na unaamini kwamba ngoma zako ni hiti, basi ukishafanya na Diamond Platnumz inabidi perception na mawazo yako hayo uyatoe, sababu Diamond Platnumz anaamini katika anavyovifanya, katika kitu anachokiwekeza, anaamini katika kuongeza thamani na ule ukubwa. Sasa pengine utafanya ngoma naye itakuwa kubwa zaidi, halafu ikishatoka ile, je, unakuja na kitu gani ambacho kitakuwa kizuri zaidi ya kile ambacho kitawapendeza na kuwafanya mashabiki waendelee kuupima ukubwa wake. Sasa hapa ndipo ambapo wasanii wengi huwa wanafeli, haswa wale ambao wanafanya kolabo na Diamond Platnumz. Hata hivyo pia Jux ameeleza kwamba madogo wengi wamekuwa siku hizi hawajui game na mbinu nyingi za muziki zinataka nini. So wanapokutwa na bahati za kufanya nyimbo na Diamond halafu baadaye wao wenyewe kwenda kuachia kazi zao, huwa zinaleta mambo mengi sana na vitu ambavyo vimekuwa vikiwavuruga akili na kutoelewa kwamba wafanye nini tena baada ya kuachia hit songs pamoja na Diamond Platnumz. So hayo ndio ambayo mwanamuziki Juma Jux ameweza kuyafunguka na ameongea vingi sana kwa vile ambavyo watu wengi wamekuwa wakimpa perception Diamond Platnumz. Amesema Diamond ni msanii ambaye hana shida na mtu, amenyooka, yuko mwema kabisa, hataki matatizo na mtu, isipokuwa picha ya nje watu ambao wamekuwa wakimchukulia Diamond Platnumz imekuwa akimuona katika namna tofauti ambayo yeye mwenyewe Diamond Platnumz pia amekuwa akishangazwa nayo sometimes, jinsi ambavyo watu wamekuwa wakimchukulia. Diamond ni mtu humble, mtu poa, hanaga matatizo wala hapendi shida na mtu yoyote yule. So hivi ndivyo ambavyo Jux ameviongea. Unamuunga mkono kwa asilimia ngapi? Tuambie kwenye upande wa comment hapo chini.